Moja One City Barber Shop Spa ni barber shop mpya kubwa na ya kisasa jijini Mbeya, ya kike na ya kiume, yenye full kiyoyozi na kutoa huduma za mitindo yote ya kunyoa nywele, scrubbing, massage, hair drying, color na weaves. Pia tunatoa huduma za kupamba maharusi, kufanya makeup, kupaka rangi kucha, pedicure na manicure na kusuka nywele aina zote. Vifaa vyake ni bora na vya kisasa. Bei zetu ni nafuu kwa watu wa aina zote. Tupo Iyunga jijini Mbeya, barabara ya Lumbila uelekeo magharibi, kupitia station ya Tazara, barabara kuu ya Tanzania Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari za simu 0752668002 au kwa barua pepe 11lodge20@gmail.com. Pia tunapatikana kwenye mtandao wa Instagram, Facebook na Twitter 11_lodge. Karibu Moja One City Barber Shop Spa kwa huduma bora na za kisasa.
Nikusaidie katika utumishi wako kama msaidizi wa askofu wa dayosisi hii ya Nyanda za Juu Kusini ya Kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki. Ameni.
Nilivyo navyo nitaendelea kukufuata, sitarudi nyuma tena, maana kurudi nyuma ni mwiko.
Nimefurahi kwamba bado mnatumia kitabu hiki. Hiki ni kitabu chetu sote. Hiki ni kitabu cha Waluteri. Kina theolojia sawa, kina mapokeo sahihi ya kanisa la Kiluteri. Zaidi ya hapo, hiki kitabu waliohusika kukiandaa katika sura iliyonayo hii, kipo kile kikubwa zaidi, kipo kidogo zaidi. Sehemu kubwa ya waliohusika kuandaa, hasa ile sehemu ya liturujia, ni hao hao ambao wako kwenye kundi hili ambalo limekuwa pamoja nani. Ukitaka kujua, angalia kile kitabu cha kikubwa kule kwenye dibaji, wanatajwa watu fulani walikuwa kwenye kamati fulani iliyohusika kuandaa liturujia na kuongeza nyimbo, na ni hao hao karibu wote waliohusika kwa sehemu kubwa kuandaa kitabu hiki. Lakini jambo la pili, kitabu hiki labda jalada tu la nje, sio mali ya kanisa fulani. Kwa hiyo kiongozi yeyote kusimama hiki kitabu chetu anajua analosema, kwa sababu kwanza waliohusika kukitengeneza, na mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati iliyohusika kukitengeneza, sio hao wanaoandika kwamba msitumie kitabu chetu, hawakuwekwa hata kwenye hiyo timu. Lakini jambo la pili, kwa nini hiki ni kitabu chetu sote? Nimeona pale mchungaji Mwakatobe, si ndivyo ndugu yako na mama, mlitumia tenzi za rohoni, na kitabu Tenzi za Rohoni kila mtu anatumia Tanzania nzima, makanisa yote, sio kitabu cha Waluteri. Sasa ukiangalia kitabu hiki utaona nyimbo zote zilizomo karibu robo tatu ni nyimbo tulizokusanya kutoka makanisa mbalimbali na urithi mbalimbali, sio KKKT waliotunga hizo nyimbo. Ndio maana angalieni tu utaona kuna jina la mtunga wimbo, la mwandishi. Kwa hiyo kuna nyimbo za Kijerumani, kuna nyimbo za Waanglikana, kuna nyimbo za Wamoraviani, kuna nyimbo za Wabaptisti, kuna nyimbo za Wapresbyterian wanaitwa Livingstonia. Ni kitabu chetu sote, sio cha mtu fulani, sio kanisa fulani, halina hati miliki. Tukitumia kwa ujasiri, kwa furaha. Jambo la pili la mwisho, kwa ndugu yangu mpendwa msaidizi wa Askofu Mwambola, rafiki yetu, Umepiga vita vizuri, umefika mahali hapa na sisi tunashangilia, tunakuombea ufanikiwe. Nakumbuka wakati wa mgogoro hasa hapa Mbeya, tulikuwa na wakuu wa jimbo wawili maarufu, wote hodari. Alikuwepo George Kajela. Nakumbuka jimbo lake ndilo lililosimama imara kuliko yote wakati wengine walipoyumba yumba. Keti ndugu yangu, alikuwepo mkuu wetu Mwambola. Tusiwasahau, tusije tukawapuuza kwa sababu nyingine yoyote ile. Ni watumishi wa Mungu, ni wachungaji katika kanisa la Mungu, tuwape heshima wanaostahili. Sasa ya mwisho kabisa, ndugu yangu Mwambola, unaitwa msaidizi wa askofu. Hilo sio jina dogo. Watu wengine wanafikiri ukiitwa msaidizi maana yake wewe mdogo wa askofu, lakini sio maana yake hasa. Biblia inazungumza juu ya Roho Mtakatifu kama msaidizi, sio kwa maana ya kwa yeye ni bwana mdogo wa Yesu, ni bwana mdogo sijui wa hata kidogo. Msaidizi maana yake yule anayetoa msaada, mtu ambaye unakuwa naye pembeni, unamhitaji, anakuwa msaada wako. Sasa wewe utakuwa msaidizi wa askofu. Naomba usije ukasahau ndugu yangu, tumetoka katika hali mbaya, tusije tukarudishwa mawazo yetu tena huko nyuma. Tumetoka katika mazingira ambapo msaidizi anampindua askofu wake, anaacha kukaa kwa uaminifu, kwa msaada, kwa msaidizi wa askofu, anafanya mbinu na watu kutoka kule walikotoka wanakuja kumpindua askofu. Hapo sio usaidizi. Na sisi nafikiri katika dayosisi yetu ya Nyanda za Juu Kusini, kama kuna kitu ambacho tungependa, tunataka askofu msaidizi ambaye ni msaada kwa askofu wake, na Mungu atakubariki.
Na wewe ndugu yangu Mwambola wa kweli, fungua moyo wako. Haijalishi nani moyo wako unasema kwamba huyu hakupendi, huyu anakutukana, wewe mpende, kwa sababu Mungu amekutenga kwa nafasi hiyo kuwa chumba cha kuhifadhi mioyo ya watumishi wengine wote. Mungu awasaidie na Mungu awatie nguvu, Mungu awape ujasiri. Askofu Kitemela akasema kwamba Mungu hamuinui mtu hovyo hovyo tu, anaangalia yule mwenye ngozi nene, hata mishale ikitupwa haingii kazama. Mungu amekuona una ngozi nene. Una ngozi nene, mishale hata ikija kwa jina la Yesu haitazama ikakuzamisha. Wewe mwangalie Yesu peke yake, ambaye anasema kwamba usiogope, kwa maana ameahidi utakuwa pamoja, atakuwa pamoja na wewe. Alivyokupigania ukiwa mkuu wa jimbo, atazidi zaidi kupigania na kwa nafasi hii ya kuwa msaidizi wa askofu. Lakini kumbuka kwamba kama kanisa letu linakuwa na tunatamani likue zaidi, nguvu ya kulikuza kanisa na kukuza parishi zetu kwa kweli haziwezi kwenda msaada askofu ukikunja mikono nyuma. Tunakutegemea wewe kwa kweli, wewe uongoze gurudumu hilo, kuwatia moyo wachungaji, kufungua makanisa sehemu mbalimbali na kusimamia kazi ya misioni na uinjilisti ndani ya kanisa letu. Si kazi nyepesi, inahitaji maombi, inahitaji ushirikiano. Ndugu zangu, ninaamini hamkuja hapa kwa ajili ya kutazama namna tunavyomuingiza kazini msaidia askofu, bali naomba mje hapa kwamba mfungue mioyo yenu kumuombea mtumishi wa Mungu kwa kazi hii na wajibu huu ambao kwa kweli ndugu zangu tutakwenda leo kumkabidhi katika jina la Yesu, afanye kazi ya Mungu shambani mwake Mungu.
Nimezungumza sana swala la misioni kwa sababu umeniagiza haya mambo mawili makubwa. Kwanza, ujenzi wa kanisa kuu, lakini pia kule misioni. Majimbo yetu yote yana misioni, lakini umelia kipekee swala la misioni iliyoko bonde la Rukwa kule Kamsamba. Nikuahidi kwamba nitafanya kwa moyo.
Niwaombe Wakristo wenye mapenzi mema wanaotaka kuongozana na mimi hiyo 18 na 19 na 20, basi mtapeleka majina kwa Mwamburo au mkuu wa jimbo yeyote, mkaone hali ilivyo kule tunaposema misioni. Nimewaambia mahali pengine, huko kwingine wanasema Yesu karibu anarudi, lakini Murungu anajua kule hata Yesu hajazaliwa. Ukiwaambia watu naleta habari za Yesu, wanasema anataka kuwa mbunge, anataka kuwa diwani, anatafuta nini Yesu?
Moja One City Barber Shop Spa ni barber shop mpya kubwa na ya kisasa jijini Mbeya, ya kike na ya kiume, yenye full kiyoyozi na kutoa huduma za mitindo yote ya kunyoa nywele, scrubbing, massage, hair drying, color na weaves. Pia tunatoa huduma za kupamba maharusi, kufanya makeup, kupaka rangi kucha, pedicure na manicure na kusuka nywele aina zote. Vifaa vyake ni bora na vya kisasa. Bei zetu ni nafuu kwa watu wa aina zote. Tupo Iyunga jijini Mbeya, barabara ya Lumbila uelekeo magharibi, kupitia station ya Tazara, barabara kuu ya Tanzania Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari za simu 0752668002 au kwa barua pepe 11lodge20@gmail.com. Pia tunapatikana kwenye mtandao wa Instagram, Facebook na Twitter 11_lodge. Karibu Moja One City Barber Shop Spa kwa huduma bora na za kisasa.